Neno la Mungu limeandikwa, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msitaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wamefanya na maigizo waseme ya kwamba amefufuka, lakini aliyefufuka kweli na aliyeshinda kifo na mauti ni Yesu Kristo peke yake. Maana wengine inawezekana tunasema afwile ngimba kafwa loriso twate afwile kataralile ngimbe ndumbura ya kale, alafu pitasi kwa ndukutasiukile kangi unjua asiukile afwile lwana loli, alafu kifo cha ajabu cha aibu ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye aligongomezwa msalabani. Alipogongomezwa msalabani, alafu akaanguka chini. Alipoanguka chini, wanapokuja ili wamkate miguu, wakakuta amekufa tayari. Wakachukua na mikuki wakamchoma ubavuni, nao mkatoka damu na maji. Wakati vinatoka hivyo, wakajua tumemmaliza, maana tumemtesti. Kama angekuwa hajafa sawasawa alivyochoma ule mkuki, basi mwili wake ungetikisika kuonyesha kwamba huyu mtu hajafa. Lakini walijihakikishia kwamba amekufa, na ndio maana hata wakamzika. Walipomzika wakaondoka, wakasema lilindwe kaburi lake. Lilipolindwa kaburi lake, tena wakuwa watu wa Yahudi. Biblia inasema walienda kuwaalika waaskari kutoka Rumi, maana walikuwa ndio wapambanaji wanaojua kulinda, wanaojua kupigana, wanaojua kusaidia kitu chochote. Wakawaweka pale, wakawa wanawalinda lile kaburi ili wanafunzi wake wasije wakaja na kumwiba, alafu akasema amefufuka. Alafu wakati wanalinda pale, wao wenyewe walijihakikishia, wakati kaburi limefunguka, ule jiwe kubwa halipo tena. Wakati wanaliweka lile jiwe, hawakuweka watu wawili, hawakuweka watu watatu. Ndio maana mpaka saa hizi wale wanaotengeneza makaburi, wanaojenga lile mfuniko wa pale juu, wanajenga pale pale juu, kwa sababu ukiweka pembeni huwezi ukaubeba. Lakini wamefika wanakuta kaburi li wazi, hakuna yeyote aliyeondoa. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba kulikuwa na malaika mmoja alikuwa ndani ya kaburi na mwingine alikuwa juu ya jiwe amelikalia. Walipoingia ndani, ndio hapo tunasoma sema, angalieni walipomlaza, hayupo, amefufuka tayari, hayupo tena hapa, ameondoka. Sehemu nyingine Biblia inasema wanapoondoka wako njiani, akawatokea akasema, mimi Yesu nimefufuka, kawaambieni wanafunzi wangu, kawaambieni mitume kwamba nitawatangulia Galilaya. Maana niliwaambia kwamba Teseka, mimi nitapigwa, mimi nitakufa, mimi nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Alijitabiria hata jinsi safari yake ilivyo mbele. Abasiuka batikuli kindi, wakampa na chakula akala. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikula kile chakula, maana akasema msiuka baba, hata kaburini ukienda hutanikuta. Walipoenda wengine wakarudi, hata kina Petro muda mwingine waliposikia wakaamini, wengine hivyo hivyo yale maandishi, wengine wakasema hakuna. Kina Petro akaanza kutimua mbio mpaka kaburini. Anafika kule anakuta sanda tu, hayupo Bwana Yesu, amefufuka, hayupo kaburini. Angalieni. Wanaangalia ni kuswigi tono. Biblia inasema muda mwingine hata wale maaskari walioaminiwa waliamua kuondoka kwenda kutoa ripoti kwamba Bwana Yesu amefufuka. Sisi wenyewe tumekuta jiwe liko pembeni, sisi hapa tumeshindwa kazi. Yesu anakutana wengine, wengine walibisha kina Tomaso, wakasema tusipoona makovu ubavuni na mikononi hatuwezi kuamini. Yesu akawatokea, njoo Tomaso, angalia. Njoo Tomaso, akaangalia, akamshika na ubavuni, akasema Bwana wangu, Bwana wangu. Akasema heri anayeamini bila kuona. Ndio sisi tumemwona Bwana Yesu kwa matendo. Tukisema Bwana anaitika. Tukisema tuna shida anatusaidia. Tukisema tupiganie anatupigania. Tukisema tuponye anatuponya. Tukisema tunaomba watoto anatupa. Tukisema tunaomba hela anatupa. Tukisema tunaomba amani anatupa. Yesu afufuke mioyoni mwetu ili amani itawale. Fufuka kwenye nyumba yako, hata kama watoto hawasikii, mume hasikii, mke hasikii, Yesu anakupa uvumilivu na ushindi. Unashangaa unavuka, unaenda upande wa pili kwa msaada wake Bwana. Akifufuka moyoni mwako, hata kama kuna mtu anakuchukia bila sababu yoyote, kwao kungeti toro. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Usiumize moyo, usiumize kichwa, usifadhaike. Kama ni uchumi, kama ni maisha, kama ni ndoa, kama ni familia, kama ni magonjwa, kama ni mzigo wowote, mtwike Bwana Yesu. Alimaliza yote pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Na kama yamekwisha, kinachobaki ni amani na kumtangaza Kristo pekee yake. Asingejua kwamba wewe ni mwenye dhambi, asingekuja. Kama Yesu asingejua kwamba mimi siwezi pa kukimbilia popote, maana yake asingekuja. Alikuja, alikubali, aliteseka, aliumizwa ili sisi tupate kupona, ili mimi na wewe tupate kupona, na upone kweli kweli, umshuhudie matendo makuu ya kwake. Haleluya! Wanaonielewa nipungie mkono wanaonielewa.